Nataka nikukaribishe mpenzi mtazamaji wa runinga ya Hope Channel na kipindi cha Kurunzi ya Jamii. Nafurahi kujumuika nawe na ninaamini kwamba Mungu ameweza kukulinda na kukuongoza juma zima na leo umeweza kufika mahali hapa. Nakuletea haya matangazo ama kipindi hiki kutoka taifa la Tanzania ambapo Kurunzi ilisafiri kwenda kuangazia mambo ambayo nchi ya Tanzania inapitia kwa ajili ya familia na yale yote ambayo wanaweza kujifunza na pia tuweze kujifundisha kwenye Kurunzi ya Jamii wanafanya vipi. Naye tayarisha makala haya ama kipindi naitwa Alice Siminyu Muchanji. Na kwenye studio leo nina mchungaji ambaye ana tajriba kubwa katika hali ya kufundisha masuala ya jamii na kutuelimisha na kutuelekeza. Mchungaji Mbaga David, karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana.
Nafurahi kwa sababu umejumuika pamoja nasi na ninashukuru kwa sababu nimesafiri muda mrefu sana, kilomita nyingi sana kutoka nchi ya Kenya kuja hapa na tuweze kukutana nawe.
Amen. Asante sana. Amen. Amen.
Na ninafurahi kwa sababu utakutana pia leo na mtazamaji wetu.
Asante sana.
Karibu kwenye kipindi.
Asante sana.
Mtazamaji, kaa kitako uweze kuwasiliana nasi na kuweza kufuatilia kipindi hiki kwenye hii runinga, na naamini kwamba Mungu atakubariki. Mchungaji, leo tuna mada nzuri ambayo imeweza kuandaliwa kwa ajili ya watazamaji kuweza kutufuatilizia, na katika vipindi ambavyo umekuwa unatayarisha kwa ajili ya watazamaji umeweza kuangazia masuala tofauti tofauti, lakini lile ambalo niliangazia na nikaangalia nikaona kwamba tunaweza kuliangalia kwa undani sana linazungumza juu ya afya ya akili, mental health. Mtazamaji utagundua kwamba katika dunia nzima swala la mental health ama akili linaweza kuzungumziwa kwa kiwango kikubwa sana. Hata katika hivi siku za karibuni tuna siku maalum ambayo imetengwa kwa ajili ya kuangazia afya ya akili. Ningependa tu tuanze labda, mchungaji, kabla tujaangazia mambo ya mental health. Utueleze tu juu ya tajriba yako na vile vitu ambavyo unafanya kwa ajili ya kusaidia jamii mambo ya familia.
Asante. Nimekuwa na niseme kwamba upendeleo ambao Mungu amenipa wa kuvutiwa sana juu ya afya ya akili tangu zamani. Na kilichofanya niweze kuvutiwa na hili ni kwa sababu kuna vitu ambavyo nilikuwa najiuliza. Inakuwaje mtu ambaye amempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, lakini bado kuna vitu ambavyo anapambana navyo, anajaribu kuviacha, anashindwa. Na huyu mtu anaomba, anafunga na kuomba. Nilikuwa na maswali mengi sana. Sasa hiyo interest ndio ikanipelekea kujifunza akili. Nikaja kugundua kwamba kuna mambo mengi ambayo tumeyachukulia kiroho na tunatarajia tupate suluhisho la kiroho, lakini kumbe ni suluhisho la kiakili ndio ambalo linatakiwa. Na Roho Mtakatifu hawezi kuingilia kile kitu ambacho ni jukumu lako wewe kufanya. Kwa lazima ufanye sehemu yako. Jamii imekumbwa na changamoto ya kutokujua afya ya akili. Tuko makini katika afya nyingine, lakini tunasahau afya ya akili. Afya ya akili imeleta madhara makubwa kwa watu. Kwa hiyo nilivyoona matokeo ya maisha ya watu jinsi yalivyo, ndipo nikavutiwa kuwasaidia watu. Nimekuwa nikitoa ushauri nasaha kwa watu wenye ndoa zao, kwa vijana na kwa wafanyakazi. Nimekuwa pia nikimotivate wafanyakazi kwenye makampuni mbalimbali na kwenda kuongea nao ambao huenda baada ya kuongea nao wanafanya kazi vizuri zaidi, kwa sababu unaweza kuwa na mfanyakazi ambaye yuko vizuri kabisa, lakini ghafla ameanza kushuka kwenye kazi, kumbe ana tatizo fulani nyumbani ambalo ungejua ukamsaidia angefanya kazi vizuri. Wanafunzi, watoto, kwa asili napenda sana watoto. Kwa hiyo nimegundua pia watoto wanakuwa na shida ya akili ambayo ingeweza kutatuliwa mapema wasingelikuwa na madhara makubwa.
Ungepata msaada.
Yeah.
Asante kwa utangulizi. Na ninafurahi kwa sababu leo tutapata nafasi kuangazia kwa undani sana mambo ya afya ya akili tuweze kuelewa tofauti ni zipi.
Sawa.
Kwa hivyo ningependa tuingie moja kwa moja katika kipindi, na nataka tunapozungumzia juu ya afya ya akili tunamaanisha nini?
Okay. Kwanza kabisa kwa kuwa tunatumia lugha ya Kiswahili naomba niweze kutofautisha mambo kadhaa.
Aha.
Kuna tofauti kati ya akili na ubongo. Ubongo ni kama hardware
Kwa muonekano.
kwa muonekano, maana ubongo ni tangible. Unaweza ukapasua kichwa ukaushika, lakini akili huwezi kuishika.
Ukashika ubongo.
Akili ni kama software. Kwa hiyo unaweza ukawa na chombo uzuri. Nitolee mfano hiki tulichonacho hapa. Kwa mfano hiki kikombe chetu kizuri namna hii. Kama hiki kikombe kimetoboka, Ukaweka kimiminika hapa, liquid, itatoka. Kwa kama mtu hana ubongo mzuri, ukaweka akili, haiwezi kukaa. Kwa hiyo tunapoongelea afya ya akili, tunaongelea afya ya ubongo, alafu na kile ambacho ubongo unaweza kubeba.
Unapokea.
Kwa hiyo hivi ni vitu muhimu sana. Kwa nini? Kila tunachokifanya kwenye maisha yetu, hata hapa tunavyoongea, ni akili, ni ubongo. Magari yanavyoendeshwa barabarani, ile ni akili. Hebu chukulia kwamba wewe umepanda kwenye ndege, alafu yule rubani akachanganyikiwa, akili zikaharibika, yuko pale, au rubani wawili wote akili zimeharibika, anaweza akatua baharini akifikiri ni kwenye airport. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo afya ya akili ni muhimu. Sasa kuna vile vipengele vimewekwa ya kwamba mtu akiwa na tabia hizi na hizi na hizi, akili yake iko sawa sawa. Zikizidi tabia fulani, akili yake haiko sawa sawa.
Akili yake haiko sawa.
Mimi niliangalia tu kwa kifupi nikagundua kwamba dhambi ilipoingia duniani ilisababisha tupite kiasi kilichowekwa. Kwa mfano, hasira ni sahihi kuwa nayo, lakini ikipita wewe ni mgonjwa wa akili.
Una tatizo.
Furaha ni kitu kizuri, lakini kama imepita wewe basi una matatizo.
Umepitiliza.
Kwa hiyo afya ya akili kuwe na kiasi.
Lazima kuwe na kiasi.
Kuna maeneo yamewekwa hapa ndio mwisho. Kuongea ni sahihi, lakini mtu akiongea usiku kucha
Una tatizo.
kuna tatizo.
Na umeweka msingi vizuri, ningependa tu tuangazie, unajua wakati ambapo tunazungumzia mambo ya afya ya akili, lile jambo ambalo linakuja katika mawazo ya watu wengi kwa ghafla ama kwa haraka ni kufikiria kwamba mtu amekuwa na wazimu. Tunaposema ana tatizo la kiakili, watu ile tu fikra ambalo litakuja ni kwamba huyu mtu ana wazimu. Tunataka tuelewe tofauti ya shida hizi ambazo zinagusa afya ya akili moja moja ili tuweze kuelewa vizuri.
Okay. Jambo la kwanza ambalo ni la kuangalia sana, kuna kitu ambacho tunakiita msongo. Msongo ni akili, au niseme kwamba neno tu msongo au stress, depression, anxiety. Hayo yote ni mambo matatu ambayo ni magonjwa ya akili.
Aha.
Sasa mtu akimwona tu mtu kama vile hafanyi vitu sawasawa, anasema ana wazimu huyu. Lakini kuna mengine sio wazimu, mengine ni namna ambayo mtu hawezi kutawala hisia zake, ambao tutakuja kuiongelea baadaye.
Baadaye.
Sasa niseme kwamba tunaposema kwamba huyu mtu ni mgonjwa, ni yule ambaye vile vitu vimepita kawaida. Kwa mfano, stress au msongo wa kawaida ni kitu kizuri. Yaani usipokuwa na msongo kabisa, wewe hauko sawa sawa.
Kwa hivyo kwa kiasi ule msongo ni mzuri.
Ni mzuri kwa kiasi, kwa sababu hata hapa tulipo sasa hivi, mimi na wewe tukipimwa tuna msongo. Msongo wetu ni wa kutimiza kitu ambacho watazamaji
Wanafaa kukiona.
huu ni msongo mzuri. Kwa hiyo unaweza kufikiria nitawapa nini, jamii ina shida gani, niweze kuipatia kitu gani. Wewe hapo unaponiuliza unasimama badala ya jamii. Kwa hiyo unaanza, huu ni msongo tayari. Lakini msongo ukiwa umepitiliza unakukosesha usingizi, unahama, unaingia kwenye sonona au depression, ambayo sasa umeshahama, umeingia kwenye depression.
Usingizi.
Huyu mtu huwezi kulala, mambo hayaendi, huwezi kufanya kazi zako kama za kawaida. Alafu ukitoka tena hapo unaingia kwenye anxiety, mfadhaiko au wasiwasi, ambapo sasa hata unaweza ukajikuta hata kazini huwezi kwenda sasa. Kila kitu kimeharibika kabisa kabisa, ambapo unahitaji sasa uweze kupata matibabu. Kwa hiyo kuna vile vya kawaida, lakini vikishazidi. Wakati nasoma hii dada yangu, wakati nasoma hii mambo ya saikolojia, kile chuo ambacho nilikuwa nasomea, uzuri walikuwa wanakuuliza kwamba wewe unafanya kazi gani. Ukisema kwamba mimi ni mchungaji, kila ukimaliza topic moja wanakuambia andika project, kwamba kwa kazi yako wewe hii topic uliosoma itakusaidiaje. Ndipo nikaanza kufunguka akili, nikagundua kumbe Biblia inatambua hivi vitu sana. Mfano, Biblia inasema muwe na hasira lakini msitende dhambi.
Jua lisichwe na hasira yako kifuani. Kumbe kuna kiwango ambacho cha msongo unaruhusiwa kuwa nacho. Ikifika jioni done. Ila ukijikuta umeshindwa, imeendelea, tayari umeingia kwenye tatizo au unatakiwa upate msaada.
Tatizo.
Yeah.
Kwa hivyo katika tumeangalia tofauti. Kuna msongo, kuna ile ambayo tunasema ni stress ambayo sasa inasonga ikienda katika viwango ikipanda ikipanda.
Yeah.
Kuna moja ambayo imezungumziwa katika hivi siku za karibuni, sijui inaingilianaje na hizi tatu, ambayo tunazungumzia juu ya bipolar. Tunataka tu tuirudishe katika Kiswahili ili mtazamaji aweze kuelewa tofauti ya hizi tatu ama nne, tuone vile zinaingiliana.
Okay. Okay. Labda niseme kwamba tunapoongelea habari ya bipolar disorder ni aina ya ugonjwa ambao unambadilisha mtu tabia kwa wakati fulani fulani. Yaani tabia yake inaweza ikabadilika ghafla. Kuna kitu nataka hapa nikuonyeshe kwa haraka haraka. Mtu mwenye bipolar anaweza dakika hii akawa na furaha, alafu ndani ya dakika chache amebadilika.
Amebadilika.
Kwa mfano, wakati nadhani ni wiki iliyopita, wakati tunaongelea, kama nitakuwa nimepata vizuri, ni wiki iliyopita tulikuwa tunaongelea habari ya tatizo la wanaume kuchepuka au wanandoa kuchepuka. Tukasema kuna sababu nyingi. Kuna zile ambazo za kimahusiano wenyewe kwa wenyewe, tukasema kuna wengine wana magonjwa ya akili. Kwa mfano bipolar, kuna wakati mtu mwenye bipolar anaweza akachepuka, kwa sababu bipolar inamsababisha
Tunaposema kuchepuka tunamaanisha anaenda nje ya ndoa, nje ya ndoa.
mpango kando nje ya ndoa. Kwa hiyo baadaye akiwa kwenye mudi ya kawaida, hivi nimefanya kitu gani? Kumbe wakati ule alikuwa bipolar imemsababisha anabadilika mudi.
Sasa inamaanisha hali yake ya akili ilimpelekea kufanya mambo fulani.
Yes, haitulii. Yaani hatulii, anakuwa ni mtu ambaye sasa hivi anaweza akawa alafu ndani ya dakika chache unamkuta ana hasira kweli kweli.
Ako sawa.
Yaani unaweza hata mkaongea naye kwa dakika chache sasa hivi hapa, unashangaa mwenzako amebadilika ghafla. Mpaka na wewe unajiuliza,
Nini mbaya na mwenzangu?
kumbe ni bipolar. Bipolar ni kwa sababu katika mfumo wake wa ndani wa homoni, mwili wake hauwezi kubalansisha homoni za tabia ambazo zinazalisha tabia. Kwa hiyo kuna sehemu hivi karibuni Dr. Daniel Amen ambaye ni mtaalamu wa akili nchini Marekani, yeye tangu miaka nadhani ya 2010 amekuwa akifanya brain scan ya magonjwa mbalimbali. Akaja kugundua kwamba watu wenye shida ya bipolar, pamoja na kwamba madaktari wamekuwa wakitibu hormones kwa kuwapa dawa za kulala, amegundua kwamba sehemu za ubongo wao zina shida. Kwa hiyo yeye ana fix ubongo jinsi ulivyo. Kwa kifupi bipolar, mtu mwenye bipolar anabadilika tabia kutokana ndani ya muda mfupi. Kwa kifupi ndivyo naweza nikasema hivyo. Yeah.
Na tumepata hizo tofauti na ni vizuri, na tungependa kuangazia mambo ambayo yanasababisha afya ya akili kuweza kuzoroteka haswa katika manyumbani mwetu. Tumeweza kujenga msingi, mtazamaji ameelewa tunapozungumzia afya ya akili tunamaanisha nini kwa ujumla. Kisha tumeangalia zile tofauti. Unapoangalia mtu ambaye ana msongo anakaa hivi, hii inaweza kuwa ni bipolar, hii inaweza kuwa ni depression ama sonona. Nimesikia ukisema kwamba tunaita sonona.
Yes, yeah.
Kwa hivyo ni mambo gani katika nyumba zetu ambayo yanazidishia ama kufanya afya ya akili kuweza kuzoroteka zaidi?
Namba moja, tuangalie visababishi vya afya ya akili ili isiwe sawasawa. Sababu ya kwanza ni biological. Kuna baadhi ya watu unakuta kwamba katika zile jinsi zao, vinasaba ambavyo wamevirithi, unakuta kwamba vile vinasaba vyao vinaweza vikasababisha akawa na tabia fulani ya ugonjwa wa akili kibiolojia.
Kibiolojia.
Kwa hizo pia ni sababu, na inaweza ikatokea, hii siongelee habari ya kurithi, inaweza tu ikatokea labda mtoto kwa mfano wakati wa kuzaliwa akapata tatizo.
Akapata tatizo.
Unaweza kukuta mtoto labda alichelewa kulia, kwa hiyo oksijeni haikuingia vizuri, ikaathiri ubongo. Unaweza ukashangaa baadaye anakuwa na hali fulani kama ya ukali, anaweza akawa labda slow learner, lakini kumbe ubongo ndio una shida, na ni kwa sababu wakati wa
Pale shuleni hapati mafunzo vizuri.
yes, kumbe ni kwa sababu wakati wa kuzaliwa hiyo shida ilitokea. Lakini kuna wengine ambao unakuta kwamba wanaathiriwa wakati mama mzazi ana mimba.
Mfano, nilikuwa naongea na mtu mmoja akana nisimulia wakati namwambia madhara ya pombe, akasema ana watoto wawili. Mtoto wake mmoja alimzaa hakunywa pombe. Anasema ni smart. Mtoto wa pili wakati ana mimba anasema alikuwa na stress, kwa hiyo alikuwa anaona kwamba pombe ndio sehemu yake ya kutuliza mawazo. Kwa hiyo akawa anakunywa pombe sana. Anasema yule mtoto ni slow kuliko anavyoweza kufikiria. Kwa hiyo ni sababu ya kibiolojia. Lakini sababu ya pili ni maisha, uzoefu wa maisha, life experience, traumas. Unaweza ukaona mtu amepitia uzoefu wa kuteswa, kunyanyaswa pale nyumbani, watoto wanaona wazazi wanapigana, ile kitu inawaathiri kidogo kidogo kidogo. Na bahati mbaya ni kwamba unavyoathirika kwa kile unachokiona inabadilisha mpaka shape ya brain. Kwa hiyo unakuta mtu anaanza kuathirika kidogo kidogo, mazingira aliyopo inamletea pia ugonjwa wa akili. Sehemu nyingine pia ni family history. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba kama kuna watu wenye ugonjwa wa akili kwenye familia yenu na ikatokea labda niite bahati mbaya, tulivyozoea kwa Kiswahili bahati mbaya, upande wa baba na upande wa mama ikatokea kote kuna hiyo hali, likely watoto watakaozaliwa sana.
Watakuwa na shida hiyo.
Ndio sababu nawashauri watu kwamba hii habari ya kuoana makabila tofauti tofauti wakati mwingine inasaidia kuua zile genes isitokee kwenye familia. Lakini jambo lingine ni vyakula.
Lishe.
Lishe. Lishe inachangia sana kuathiri mambo ya afya ya akili. Kwa mfano, kama wewe umekuwa ukinisikiliza sana, nimekuwa nikipiga vita matumizi ya sukari sana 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 sana. Na watu wengine mpaka wanasema labda asali ni nzuri, ina uzuri wake asali. Lakini ukiangalia babu zetu zamani walikuwa wanatumia asali very rare, kwa sababu walikuwa hunters.
Kwa kiwango kidogo sana.
Kidogo sana, kiwango kidogo sana. Kwa hiyo sukari imechangia. Na ninaogopa kusema hili ya kwamba inaonekana kama vile kulikuwa na mpango kabisa wa kuwapa watu sukari ili waathirike kiakili, wakose uwezo wa maamuzi ya chakula, ili wengine waingize pesa kwa kununua bidhaa zao. Ndio maana mpaka sasa hivi sukari ina zaidi ya majina 2000. Baada ya watu tu kuambiwa sukari ni mbaya, sukari ni mbaya, wale wakasema okay, sasa mmeshajua sukari ni mbaya, kila mtu akichukua bidhaa anaangalia content of sugar. Sasa wamebadilisha, hawaweki sugar tena. Unaweza kuuza andika fructose, sucrose, sijui nini, majina mengi mengi mengi, sweeteners, ili mtu asishtuke. Kwa hiyo vyakula vinasababisha matumizi ya madawa ya kulevya, matumizi pia ya mtu mwingine hata kuanguka pia. Kuna story moja ambayo tutaiongelea baadaye. Unaweza ukapata ajali ya pikipiki, baadaye ikakuletea ugonjwa wa akili.
Hivyo vyote ni visababishi.
Visababishi. Watoto wadogo kuna ile tabia ya kumrusha mtoto hivi, mtoto mchanga, ubongo wake kule ndani haujakaa sawa sawa bado, ni mlaini, ni tepetepe. Kwa hiyo unapomrusha ule unaweza ukatikisa, ukaathiri sehemu fulani ya ubongo. Kuanguka kwenye miti. Kwa hiyo kuna visababishi vingi, lakini vikubwa tunavyoviangalia ni msongo wa mawazo kwenye familia na biolojia na vyakula.
Ningependa tu kwa dakika chache tuweze kuangazia visababishi ambavyo viko katika mahusiano, kwa sababu Kurunzi ya Jamii tunaangazia kwa ujumla, kisha tunaingia kuangalia kiini.
Okay.
Visababishi haswa katika mahusiano ya karibu ni vipi? Kwa sababu katika siku hizi za karibuni watu wana shida nyingi sana za kiakili, na wanapofanyiwa utafiti unagundua kwamba inarudi katika kile kitovu cha familia. Ni visababishi vipi hivi ambavyo vinaleta msongo katika familia?
Okay. Kwa mfano sijajua kwa upande wa Kenya, lakini Tanzania hivi karibuni tumekuwa tukishuhudia mauaji makubwa sana ya wanandoa mpaka imetikisa. Hata rais wetu Samia Suluhu Hassan akawa amesema sana hilo kwamba jamani, viongozi wa dini saidieni kuongea na watu huko, maana watu wakiwa na Mungu hawatafanya vitu kama hivi. Utafiti wangu mdogo katika wengi ambao nimesikia wakihojiwa ambao walifanya mauaji au waliokolewa walikuwa na matatizo ya akili. Mfano, kuna mama mmoja nchini Tanzania, eneo la Geita, alijaribu kuua watoto wake watatu na kujiua yeye mwenyewe.
Hata kwetu inafanyika sana.
Oh, ni mbaya sana.
Inafanyika sana.
Sasa nikaiona mimi kwenye social media, kama sijakosea, mtoto mmoja alikufa, wawili walipona. Yule mama pia walimponya. Wakati anahojiwa anasema maisha ni magumu, maisha ni magumu, sina mtu wa kunisaidia. Ina maana kwamba amezalishwa na yule ambaye amezaa naye hana mpango wote wa kumsaidia. Mwisho yule mama akaishia kuona solution hapa ni nini? Ni kufa.
Kujikufa.
Nikwambie dada Alice, hizi nyumba zetu tuzione jinsi zilivyojengwa, zimeficha mengi. Humo ndani tuna watu wako jela kwenye hizo nyumba. Humo ndani tuna watoto wako jela. Kwa hiyo kuna watoto wako hapo wanahangaika na misongo, wanakuwa abused humo ndani. Huyu mtoto akitoka nje anaambiwa usiseme, ukisema nitakuua. Kwa hiyo anakwenda shule, ana siri, hasemi anachofanyiwa kule ndani. Anarudi anaingia kwenye nyumba ile ile,
Na kuendelea kuteswa humo ndani.
maana mtu amemcontrol akili kiasi kwamba hawezi kutoka. Tuna wanawake ambao ni watumwa kwenye nyumba zao. Tuna wanaume ambao ni watumwa kwenye nyumba zao. Kwa hiyo mwisho mtu anapata shida. Hii sehemu yetu ya mbele ya ubongo hii, prefrontal cortex, inahusika na mambo mengi sana. Mojawapo ni matendo ambayo tunaweza kuyafanya au tunavyotamka. Kuna vitu hapa nikiwa na wewe Ali siwezi kuvisema, lakini nikiwa ndani na mke wangu naweza nikavisema. Nini kinachonisaidia ni hii hapa. Sasa ukiwa na msongo sana, hiki kichujio kikaharibika, utafanya vitu ambavyo hukutarajia kuvifanya, utaongea vitu ambavyo hukutarajia kuviongea. Mmoja ambaye nilikuwa ninaongea naye katika wateja wangu ambao ninawashauri na sheria moja, siwezi kushuhudia story ya mtu publicly bila kumconsult. Kwa unakuta hata nilivyokuja hapa najua nitaongea nini, namuuliza napenda kutumia story yako, masharti ni yapi? Kwa hiyo kuna ambao anakuambia nitaje jina, mwingine anakuambia mimi usiniseme kabisa, lakini tumia story isaidie watu. Mmoja wapo ni huyu, anasema alikuwa anampiga mtoto wake mpaka anamhurumia. Lakini alipokuja kwangu wakati tunafanya assessment, maana alijigundua kuna kitu nakiita anger management, kudhibiti hasira. Nilipompa assessment ili kumuassess nijue chanzo ni nini, kumbe kila akimpiga mtoto wake anakuwa na picha ya mume wake aliyemtesa. Kwa hiyo yule mvulana anayepigwa kosa kidogo tu amemwaga maji, lakini kipigo anachokipata kumbe kwenye subconscious ya mama, akili ya ndani, anamwaza mume aliyemabuse ambaye ndiye amemzaa yule mtoto. Kwa hiyo masuala ya kifamilia, mateso, unyanyasaji yanasababisha watu wanakuwa na magonjwa ya akili. Yeah.
Nashukuru. Na wakati ambapo kunakuwa na hizi triggers ama visababishi hivi, mara nyingi wale ambao hawana uwezo, the vulnerables, wanapokea kwa kiwango kikubwa. Na ningependa tu tuzungumzie kidogo kuhusu namna ya kuzuia mambo haya kabla hajaenda sana, kwa sababu katika kipindi kijacho tutaweza kuangazia katika sehemu mbalimbali za wanaume, wanawake, watoto. Ningependa tuanze kujenga huo msingi hapa. Utazuiaje msongo usiweze kugraduate ama kuendelea mpaka uingie katika stress, next level na kadhalika na kadhalika?
Ni kama tulivyosema mwanzoni, kwanza hatuwezi kuepuka msongo, lazima utakuwepo.
Lazima utakuwepo.
Lakini ukishaanza kuingia kwenye barabara ya njano kutoka kijani ili kuelekea kwenye nyekundu, kuna area tatu: green, yellow, red.
Tatu. Sasa hapa hapa kwa green inamaanisha nini?
Hapa kwa green inamaanisha kwamba ni ule msongo wa kawaida wa kazi zangu za kawaida. Naamka asubuhi, natakiwa niende kazini nikafanye kazi, kuna traffic jam, hiyo ni sehemu ya stress yangu, lakini inanisaidia nitafute njia ya kukwepa hiyo traffic jam mpaka nifike kazini.
Nifike kazini.
Hiyo bado ni stress ya kawaida. Wewe dada yangu unaweza ukawaza nifike nyumbani nikafanye usafi, nimetoka kazini nikafanye usafi, nifanye hiki na hiki na hiki, vile vitu vyote ni stress. Uko kwenye green level. Kwa sababu ukifika pale kweli ile stress inakusaidia kufanya usafi wa nyumba yako, kupikia watoto wako, sijui kuna wageni, uko kwenye green. Lakini ukishaingia kwenye yellow, kuna warning signs, zile ishara za tahadhari ambazo inatakiwa tuziangalie kwenye barabara. Tukiona green we go, tukiona njano, yellow inatuambia sasa, ehe, kama uko karibu sana na kupita unaweza ukaenda, lakini kama hauko karibu ni hatari, ndipo red, stop. Sasa kuna viashiria vya kuangalia mapema. Mfano, unapojikuta umeanza kula chakula kupitiliza, eating too much chakula, lazima ujiulize hii appetite imetoka wapi?
Chakula.
Kuna mtu anasema mwili wangu una respond vizuri sana nakula chakula.
Ehe, ndivyo wanavyosema hivyo.
Yeah.
Lakini kwa sababu tabia na homoni vinapelekana, yani almost kila tabia ni homono. Pale ina maana kwamba homoni fulani imemwagwa kuliko kawaida,
Kule kula kupita kiasi.
kupitiliza. Kwa hiyo homoni ya chakula imemwagika kupita kiasi, au unajikuta sasa appetite imepotea, huwezi kula.
Kiasi. Huwezi kula vizuri.
Kwa tunatofautiana, mwingine anakula sana, mwingine hali.
Mwingine anakosa hamu.
Ehe, lazima ujiulize hii hamu ya kula imesababishwa na kitu gani?
Imeenda wapi?
Hapo tunaanza kujua kwamba hapa kuna hatari.
Kabla hujaendelea mchungaji, tumesonga kutoka katika ile ambayo umesema kijani ambayo ni ya sawa kabisa. Sasa tuko kwenye yellow, viwango vya kujua kwamba kuna jambo ambalo haliendi sawa.
Sawa.
Unapokuwa kwenye yellow kuna mambo ambayo unafanya ama yanatukia ambayo yanaonyesha kwamba kuna shida mahali fulani.
Yes. Sawa sawa.
Na katika sehemu hiyo hiyo najua kunaendelea kuwa na hivyo vipengee. Ningependa tuingie katika pumziko fupi. Tutakaporejea tutabaki katika ile ile sehemu ya yellow.
Sawa.
Tuangalie moja kwa moja mtu akiwa na dalili hizi ako na shida gani.
Asante sana.
Mtazamaji, ninashukuru kwa sababu unaendelea kukaa pamoja nasi kwenye Kurunzi ya Jamii. Kwenye studio tuko na mchungaji David Mmbaga ambaye leo anaangalia mada kuhusu afya ya akili. Na naamini kwamba umeweza kupokea katika sehemu ya kwanza. Tunaporudi sehemu ya pili, tunaendelea kuchambua na kujua jinsi tutakavyoishi katika manyumba yetu tukiwa na afya nzuri za kiakili. Usiende mbali.
Kurunzi ya Jamii.
Karibu tena mtazamaji, hii ni Hope Channel Kenya na nashukuru kwa sababu umeendelea kujumuika nasi kwenye Kurunzi ya Jamii. Leo nikiwa nimekuandalia kipindi maalum ambacho kinazungumzia juu ya afya ya akili. Mimi ni mtayarishi wa kipindi hiki Alice Siminyu Muchanji, na kwenye studio nina mchungaji David Mmbaga ambaye anatokea taifa la Tanzania, hususan jiji la Dar es Salaam. Na tuliweza kusafiri muda mrefu ili tuweze kujumuika naye tuweze kurekodi makala haya. Na nashukuru kwa sababu yuko pamoja nasi. Tunaendelea kuangazia afya ya akili, na tulikuwa tumefika sehemu ambayo mtazamaji tulikuwa tunaangazia viwango ambavyo unafikiria mpaka unajua hapa kuna tatizo. Tulikuwa tumezungumzia juu ya kijani kibichi ambayo inamaanisha kwamba upo sawa, kuna vile viwango vya msongo ambavyo vinahitaji kukusaidia ili uweze kuishi maisha ya kawaida. Lakini unapoingia kwenye ile ambayo mchungaji Mmbaga anasema yellow line, inamaanisha kwamba kuna jambo ambalo limeanza kwenda kando kidogo. Kwa hivyo mchungaji, ningependa kupa nafasi uendelee kufafanua zaidi.
Kama nilivyosema, unaweza ukala chakula sana kupitiliza au ukala kidogo sana, lazima uangalie. Lakini kitu cha pili cha kuangalia kwamba sasa hapa natakiwa nianze kuchukua hatua, uko kwenye yellow zone, ni unajikuta hutaki kukutana na watu, unapenda kuwa peke yako peke yako. Kuna watu kwa tabia zao, zile temperaments zao, ni watu ambao ni introvert, ni watu wa ndani.
Wapole.
Wapole wanapenda tu kukaa peke yao. Sio naongelea hapa. Hapa naongelea yule mtu ambaye mlikuwa mnaweza mkakaa mkala chakula pamoja, lakini ghafla anataka kula chakula peke yake. Mnaweza mmekaa mnaangalia taarifa ya habari pamoja, lakini siku hizi unashangaa saa ya taarifa, njoo tuangalie taarifa ya habari au kipindi kizuri kwenye TV mnachokipenda. Yeye hataki, anataka akae peke yake.
Anakataa.
Hiyo ni dalili kwamba huyu mtu anatakiwa msaada, kuna kitu hakijakaa sawa sawa. Lakini unaweza ukajikagua we mwenyewe. Ulikuwa ukiamka asubuhi unajisikia una nguvu ya kufanya kazi, yani energetic, uko hai hai. Unajua kuna ile ambayo kwa mfano mimi ukiniambia nilale mpaka saa 4 siwezi, hata kama nimechelewa kulala. Lakini kuna saa ikifika hata ni saa 1:30, saa 2, yani hata kama nipo kitandani lakini niko macho. Lakini unajikuta hiyo hali inapotea, huwezi kuwahi kuamka tena. Unataka uendelee kulala mpaka saa 4, saa 5, nguvu unajisikia una nguvu ya kufanya kazi. Watu wakikuangalia kama una afya, lakini we mwenyewe ndani unajisikia sijisikii, sina mudi wa kufanya kazi. Hiyo ni yellow. Unaambia anza kuchunguza, kuna vitu fulani ambavyo havijakaa sawa sawa. Lakini pia unaweza ukaanza kuona, unaona maisha kama vile hayako sawa, yani kila kitu unaona kama hakiendi. Mara nyingi ukiongea na mtu anakwambia kila ninachokifanya mimi hakiendi.
Unajua kiukweli sentensi sio ya ukweli.
Mm.
Yaani haiwezekani kwamba kila kitu unachofanya wewe hakiendi. Yaani hata nguo ulizovaa haziendi. Unaona? Yaani hata kutembea, ukitaka kutembea huwezi kutembea.
Mm.
Hapana.
Mhm.
Lakini ni kwamba akili imefikia kiwango ambacho inaona kama vile kila kitu hakiendi.
Mhm.
Hizo ni warning signs kwamba anza kuchukua tahadhari.
Mhm. Mhm.
Lakini kwa watu wengine wanaanza kuwa na tabia ya kuvuta sigara.
Mhm.
Hakuwa na hiyo tabia. Ina maana anatafuta sehemu ya kupumzisha akili yake. Mwingine anakunywa pombe, inaendelea hivyo. Mwingine anaanza kutumia madawa ya kulevya ili angalau aanze kupumzisha akili yake.
Ya kulevya.
Lakini unaweza ukawa mojawapo ya dalili, labda tu nivuke kidogo kama utaniruhusu, kwamba baada ya hapo tunaanza kuingia kwenye red.
Mhm. Sasa tunatoka katika njano
Tuingie kwenye nyekundu sasa.
nyekundu.
Unaanza kuwa msahaulifu sana.
Hivi pasta, nikisahau vitu niko kwenye mstari wa nyekundu
Huku kwenye, nimesema sana.
sana. Aha.
Huku kwenye yellow unaweza ukasahau kidogo, ambapo pia ni signs, sikuitaja tu, lakini mojawapo ya signs.
Mm.
Mfano, ukijikuta kama hapa sasa hivi tunaongea mimi na wewe, unataka kunisimulia story iliyotokea Kisumu, unakumbuka story yote, lakini jina la yule muhusika linapotea.
Mm. Mm. Linapotea.
Hiyo ni yellow.
Mhm.
Tena unaambia pale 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 Kisumu town pale, yule mtu aliyetununulia chakula unamkumbuka mpaka na nguo aliyovaa,
Mm. Jina limeenda.
jina limeenda. Sasa hiyo ni yellow. Lakini sasa hii ambayo naiongelea kusahau sana, unasahau appointments,
Mm. Mm. Mm.
unasahau muda wa kwenda kazini, unaweza ukachemsha maji ukasahau uliweka maji jikoni, maharage mpaka yanaungua, unasahau kufunga milango.
Mhm.
Umeona jinsi inavyokwenda hiyo eh?
Mhm.
Nilikuta mwingine ameshindwa kutofautisha kati ya pedo ya mafuta na pedo ya breki ya gari.
Tatizo la akili.
Tayari ameshafika sehemu mbaya, maana ajali itatokea.
Mm. Mm.
Unasahau mtoto, tayari hapo kuna shida. Huo ndio usahaulifu uliopitiliza, umeshaingia kwenye red.
Mm.
Red nyingine ambayo ni mbaya sana, unasikia sauti
Katika masikio.
unasikia watu wanakusemesha, lakini watu walioko hapo hawa kabisa.
Mm. Hawasikii.
Sasa shida ni kwamba wengi watu wa dini, mtu akimsimulia, nasikia watu wananisemesha, anafikiri mapepo.
Mm.
Ni kweli kuna mapepo, lakini kuna ugonjwa wa akili.
Mm.
Anasikia watu wanamsemesha, wanamzomea, watu wanamwambia we mbaya, we utakufa. Kwa hiyo una mwingine anakwenda mpaka anajinyonga. Wengi waliookolewa wakati wamekaribia kujinyonga, wakiulizwa anasema nilikuwa nasikia watu wananisemesha, wanaambia mimi sitafanikiwa. Sasa mimi nauliza watu, kama ni mapepo, mbona huyu mtu akipewa dawa zile sauti zinapotea?
Mm.
Kuna pepo ambao wanafukuzwa kwa dawa.
Mm.
Kwa hiyo kuna hizo signs, ukisikia mtu anakuambia anasikia watu wanamuongelesha, mwingine akiingia ndani anakuambia naona watu wanapita.
Mm.
Ehe, sio zote ambazo ni majini.
Mm.
Hapana, nyingine ni dalili ameshafika kwenye red zone.
Mhm.
Alafu nyingine mbaya ni kujisikia kujidhuru.
Mhm.
Mtu anataka kujiua na mwingine anataka kupiga wengine. Kuna kipindi kimoja nchini Kenya nakipenda sana, kinarushwa na NTV.
Mhm.
Mpaka namtafuta huyu mtangazaji kwa sababu alifanya kazi nzuri sana. Yeye alikuwa anawahoji askari wa mnaita ile jeshi lenu ile la ni KDF.
Mhm.
Ehe, alikuwa anawahoji ambao walikuwa wameenda kupigana Somalia, ambao waliachishwa kazi.
Mhm. Mm. Wanaathirika.
Wanaathirika.
Mm.
Mmoja alisimulia akasema alikuwa amemchoma kisu ndugu yake.
Mm.
Unaona hizo tabia hizo eh?
Mhm.
Kumbe tayari alikuwa na ugonjwa wa akili.
Wa akili.
Kinachonisikitisha, ili niache kidogo uongee, kinachoniumiza sana, jamii haijachukulia serious magonjwa ya akili.
Mhm. Mhm.
Mimi unavyoniona, nimewahi kumuona daktari mwenye ugonjwa wa akili.
Na ni daktari.
Daktari?
Kwa hivyo hakuna kusema kwamba huyu hawezi, hakuna ambaye anaweza sema anaweza kuepuka.
Hapana.
Mhm.
Hebu piga picha Alice, umeenda hospitali, unamkuta daktari ana ugonjwa wa akili
Mhm. Hilo ni tatizo.
na yeye hajijui ana ugonjwa wa akili.
Mm. Hilo ni tatizo.
Kwa hiyo hata dawa anaweza kukuchanganyia.
Kweli.
Akupa dawa ambazo sio. Kama tungejua umuhimu wa afya ya akili kwenye family, kwenye maisha ya kila siku, tungehakikisha tunakuwa makini katika hili, tuchague chakula sahihi na kuondoa msongo.
Mhm. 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 Mhm.
Yeah.
Mhm. Na ninashukuru kwa sababu tumeweza kuangalia viwango, jinsi ya kutambua dalili ambazo zinaenda na kila kiwango. Ningependa tuangalie katika hali ya jamii na wale ambao tunakaa nao. Kuna sehemu mbili, sehemu ya yule ambaye ameathiriwa na yule ambaye anaishi na yule ambaye ana tatizo la kiakili. Umeweza kumtazama ukaona huyu ana shida. Ni sehemu gani ya kwanza? Tuanzie wapi kwanza kumsaidia kutafuta? Labda hata yeye mwenyewe hajui kwamba ana tatizo. Tutaanzia wapi kutoa msaada wetu kwa ajili ya watu hawa?
Katika magonjwa ya akili, wanaokaa na mtu mwenye shida wanatakiwa waelimishwe ili wajue kwamba huyu mtu yukoje. Nakupa mfano. Kuna aina fulani ya ugonjwa ambao wa akili ambao mtu anaweza akahisi vibaya watu wake. Kwa hiyo kama alikuwa na imani za kichawi, anaona kila mtu ni mchawi.
Hilo ni tatizo la akili.
Yes. Anaweza kwambia ameniwekea kitu kibaya, anataka kuniua. Unaona eh? Au anaweza kwambia si mimi na wewe tuko hapa tunaongea pamoja eh? Nasema Alice aliniangalia vibaya. Sasa wewe mimi mbona nilikuwa namsikiliza? Unaona eh? Au kuna mwingine nakumbuka alikuwa anasema wananiibia. Kwa hata akiona mtu amekatiza anasema ameenda kuiba vitu vyangu. Sasa huyu mtu ambaye unakaa na yeye lazima uelimishwe. Usipoelimishwa unaweza ukasema mke wako au mume wako au mtoto wako anakuhisi vibaya. Kumbe sio kwamba anakuhisi vibaya, mwenzako ni mgonjwa. Mfano kwenye bipolar kama ulivyokuwa unaiongelea, tulitaja wakati fulani bipolar. Mfano bipolar, mojawapo ya dalili kwa watu wengine, kuna matendo mengine yanapitiliza. Unaweza ukamwona mtu mwenye bipolar anafanya usafi to the maximum.
Usafi.
Usafi. Anapiga deki, anaosha nyumba. Mbona hapa ni pasafi? Yeye hataki kuona hata chembe. Sasa kama wewe unaishi naye unajua mwenzangu ni mgonjwa, utamsupport.
Mchungaji, wale ambao ni wasafi wataanza kujishuku.
Kuna usafi kupitiliza. Kuna usafi ambao unapitiliza.
Nimekupata.
Mwingine kwa mfano anaweza akafanya maamuzi yasiyo sahihi. Mfano kama hapa si tulivyokaa namna hii, ukashangaa, si tuko hapa, niko kwenye kochi kama hili. Tuchukulie kameramani wetu ana ugonjwa wa akili na hatujui. Kwa hiyo ukashangaa ghafla tuko live, anakuja hapa nilipokaa, ananiambia Pastor Mmbaga, kunywa maji. Unaona wale kule wanaoangalia amefanya kitu gani pale, hajui kama watu wako live, kipindi kinaendelea. Ila sisi ambao tunajua ana shida ya akili tutamtreat tofauti.
Kweli.
Tutajua sawa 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 bwana, yani unamuelewa. Kwa hiyo ni vizuri watu wa nyumbani waelimishwe, na mtu unapoenda kwa mfano akienda kwa daktari, kwa kansela, waende wote. Kansela adili na huyu mgonjwa, na akimaliza adili na family members
Wenye wanaishi katika mazingira hayo.
kabisa, kwamba mwenzenu yuko hivi, kuwa makini. Kuna mwingine atakiwa asiguse vitu ambavyo vinaweza kuhatarisha maisha yake. Kwa pale mnapomweka mnajua ana suicide thoughts, mawazo ya kujiua.
Kule kujitoa uhai.
Ehe. Kwa hiyo sasa tufanyeje? Asikae na vitu vya hatari, kisu, kamba, au ukimwona amefunga mlango inabidi mchungulie muone kwamba kuna nini. Ila kama hamjaelimishwa anaweza akajifungia ndani mkasema mambo ya kama kawaida, kumbe tayari ameshajiua. Kwa hiyo ni vizuri familia zipate elimu.
Na katika sehemu hiyo, ni usemi mzuri tunapoendelea kuwasaidia wale ambao wako karibu na sisi. Tungependa kumzungumzia yule ambaye labda kupitia katika kipindi hiki anaendelea kujigundua kwamba labda huenda nina tatizo. Mtu atapata msaada wa dharura namna gani?
Kwa zile the very first steps, zile hatua za kwanza, kujitambua na kutafuta msaada. Labda hata mtu hajatambua, lakini wewe mwenyewe utaanza kutafuta msaada vipi ukihisi kwamba una tatizo?
Okay. Labda niseme kwamba cha kwanza unatakiwa kujiassess. Kuna video moja niliwahi kutengeneza ambayo video nzima nilikuwa tunauliza maswali, alafu mtu anajibu. Ukijibu ukimaliza unaangalia umescore kitu gani. Unaanza kujua kwamba kumbe tayari kuna hali ambayo sio sawa sawa, natakiwa nifanyie kazi. Kwa hiyo step ya kwanza baada ya kujijua kwamba una shida, tafuta msaada kwa mtu sahihi. Kwa nini nasema kwa mtu sahihi? Watu wengine wanaangukia kwa watu wanaovuta bangi. Mfano, sijajua upande wa Kenya, lakini huku Tanzania kuna watu wanaamini kwamba bangi inafukuza majini. Unaona? Kwa hiyo nikagundua kwamba watu walishindwa kutofautisha kati ya ugonjwa wa akili na majini. Kwa sababu zamani sana bangi ilikuwa inatumika kama tiba ya ugonjwa wa akili, sio kama tunavyotumia sasa hivi. Na hata baadhi ya nchi unaweza ukaandikiwa content ya vitu vyenye bangi ndani yake kwa ajili ya mgonjwa wa akili. Unaona jinsi ilivyo, eh? Sasa inawezekana kuna mtu alikuwa na ugonjwa wa akili ambao anaona vitu vya ajabu ajabu, anaona watu wanamkimbiza na wenzao akamwambia vuta bangi. Alipovuta bangi akaona ile hali inaisha. Kwa hiyo mwisho akaamini bangi inasaidia kuondoa magonjwa ya akili, inasaidia kuondoa mashetani. Sasa ukakutana na mtu ambaye anaamini kwamba bangi ni dawa kwa sasa hivi hapa, anakuingiza kwenye kuvuta bangi, anakuingiza kwenye madawa ya kulevya kwa ujumla wake. Kwa hiyo tafuta msaada sahihi, jua ni kansela yupi ambaye anaweza kukusaidia.
Sahihi.
Nachoshukuru kwenye kanisa la Sabato ni hiki: wachungaji wote wamesoma angalau introduction to psychology. Wachungaji wote wamesoma angalau counseling, pastoral counseling, wana ABC. Kwa hiyo ukienda kwake anajua afanye kitu gani. Kama unaweza kwenda kwa yule mtaalamu wa akili kabisa, counselor ambaye yuko hapo, au daktari wa akili, nenda kwake. Hizo ni msaada wa haraka. Lakini jifunze kutawala msongo wako wa mawazo. Tutakapokuwa tunaongelea habari ya kutawala hisia, mojawapo ya njia nzuri sana ya kutawala msongo wa mawazo ni kubadilisha jinsi unavyofikiri, cognition. Kwa mfano, umepoteza 200,000 za Kenya, ni msongo sana, hela nyingi mpaka unasema.
Msongo mkubwa sana, hizo ni hela nyingi sana mchungaji. Nilipoteza vipi?
Sasa ukitaka hiyo kitu itoke, weka 200,000 za Kenya, weka uhai wako hapa, kwamba ningeambiwa nitoe 200,000 kwa ajili ya uhai wangu, je, ningetoa au nisingetoa? Unaona, mwisho unasema ningetoa. Huenda 200,000 zimepotea ili uhai wangu upone. Labda Mungu aliruhusu kitu ambacho mimi sikijui, 200,000 zikaenda ili nipone uhai wangu. Umevamiwa na majambazi ameukata mguu, usifikiri sana habari ya mguu, fikiri habari ya ukata shingo.
Kubadilisha.
Badilisha fikra. Ni mbinu nzuri. Mimi mwenyewe ambaye naongea na wewe ni kansela, nafundisha mambo haya ya afya ya akili, lakini mimi ni binadamu. Kwa hiyo ninapatwa na haya haya ambayo nawafundisha watu kabisa.
Hivi mchungaji pia unapata msongo?
Ila nimejifunza, yes, lazima tujifunze kuudhibiti kwa kubadilisha mtazamo.
Kudhibiti.
Mfano, mimi kuna wakati niliingia hasara ya milioni 10 za Tanzania.
Hizo ni hela nyingi.
Hela nyingi sana. Nilichimba kisima cha maji, napenda ukulima mimi. Kwa hiyo fikiria, nimekusanya pesa kwa muda mrefu mpaka kufika milioni 10. Sio habari ya siku mbili au mwaka mmoja. Alafu nampa mtu kufanya kazi, anakuharibia na kisima chote kinaharibika. Lakini baada ya pale nipata tu msongo siku ya kwanza, ya pili, the rest iliisha. Nilibadilisha mtazamo. Mimi naamini hivi, hakuna kitu kinaitwa hasara, ila kuna kitu kinaitwa somo, lesson. Kwa hiyo unachokiita wewe hasara ni ada umelipa kwenye chuo cha mafunzo ya maisha.
Kweli.
Badilisha mtazamo.
Ningependa hapo hapo kwa kubadilisha mtazamo, tunapoangazia jinsi ya kudhibiti msongo na matatizo ya kiakili katika familia. Ninarudi katika familia kwa sababu hicho hicho ndio kitovu na shida nyingi zinajitokeza pale. Ningependa tu kuangalia katika zile tunaita basics ama mambo machache machache ama madogo madogo, jinsi unavyoweza kudhibiti zile hali ambazo zinakuletea matatizo ya akili katika familia. Ehe.
Kwa mfano ukishaainisha ukajua hiki ndicho kinachoniletea msongo kwenye familia, jaribu kukizuia. Nitoe mfano. Unaishi na mume au mke ambaye ni mkorofi, anakuletea msongo, anapiga makelele, huwezi kukimbia nyumba na uko naye hapo ndani, mnaishi naye hapo hapo.
Tuishi tu hapo
Utafanyaje ili akili yako iwe na afya wakati huo huo endelee kuishi pale?
na uendelee kuishi naye.
Njia rahisi ni hii. Natoa mfano, kuna wanaume wasumbufu. Unaweza ukamletea chai, akwambia sukari ni nyingi. Unakwenda unaweka maji, anakwambia umezidisha maji. Si unaona jinsi inavyochosha eh?
Itachosha mchungaji.
Sasa huyu mimi nimfanyie kitu gani? Au unakaa na mwanamume au mwanamke ambaye hajali, hafanyi usafi. Kuna wanaume wengine socks usipomwambia avue, atavaa hizo socks siku tatu.
Hata vua.
Kwa sababu sisi wanaume huwa katika akili zetu jinsi tulivyo, tunadili na kitu ambacho kiko mezani kwa wakati huo. Kwa kama umeamka unafikiria habari ya kwenda kazini, socks ambazo ziko kwenye macho yako kwa wakati huo utavaa.
Ndio utavaa.
Habari ya kusema uanze kutafuta sijui zile ziko wapi, mwanaume hana huo muda. Kwa hiyo utajikuta amevaa socks siku tatu na zinanuka, na ndio mume wako, na kaingia nazo mpaka chumbani huyu ku.
Tatu.
Sasa wewe mwanamke, kwa sababu wanawake kwa asili wana uwezo wa kujua harufu kwa haraka, ukiingia unafungua mlango hivi unakutana na harufu ya zile socks. Sasa ufanyeje? Cha kwanza, mchukulie aliyefanya kile kitendo kama ana shida ya akili, sio wewe. Kwa sababu ukianza kuchukua kwamba anafanya makusudi, itakuuma. Ikikuuma, umeathiri ubongo.
Bongo.
Unajua ubongo wetu ni wa ajabu sana. Chochote unachouambia unachukua real, hata imagination. Kwa hiyo ukisema tu mume wangu kichwa chake, unaongea kwenye akili, asije akakusikia maana atakupiga.
Unaweza kupika.
Unasema hii kichwa kina matatizo hapa, nadili na mtu ambaye ana matatizo. Sasa kwa sababu ana matatizo, ngoja nichukue hizi socks nikazifue, nimwekee socks safi, ili kesho akiamka azikute.
Wachani. Apate socks safi.
Umesolve tatizo na afya ya akili yako umeilinda, huna msongo.
Huna msongo.
Kwa hiyo the way utakavyochukulia mambo ndiyo itakuathiri. Watoto wetu, kuna watoto wakorofi, huyu amefanya hivi, yuko hivi Sasa utakapoanza watoto sio wakoje, lakini ukisema hawa ni watoto, ndio tabia za kitoto hizi, umeshaiambia akili yako. Unakumbuka nilikwambia kwamba ubongo na akili vitu viwili tofauti.
Akili tofauti.
Ubongo ni container, akili ni kile unachokiweka. Kwa hiyo hapo tayari umeshaweka akili, umeshasema hawa watoto ndivyo walivyo, ngoja nijaribu kuwafundisha. Umechukulia positively, unaanza kuponya akili yako. Lakini ukichukua kila kitu personal, hapa ndani hawanipendi, hawanisikilizi, sijui nini, unajiathiri wewe mwenyewe. Kwa hiyo hatua ya kwanza, badilisha mtazamo wako, usichukulie kila kitu personal, lakini toa elimu kwa watu ulionao pale ndani, ili watambue ni vitu gani vinakuudhi au vinasababisha akili yako isiwe sawa sawa.
Mwenyewe.
Kelele wapunguze, wape elimu, wataelewa vizuri. Yeah.
Na hizo ni hatua nzuri. Kwa haraka sana, kwa sababu muda wetu unaendelea kuyoyoma, ningependa tu tuangalie, kuna wakati ambapo tuna katika hali zetu za kibinadamu tunajichanganya. Labda uko katika sehemu ya kazi ambayo ina pressure nyingi sana, na uko katika familia, na labda kuna watu wa nyumbani pale ambao wanakuhitaji, uko na vitu vingi ambavyo vinahitaji attention ama wewe kuvishughulikia. Utawezaje kuseparate? Kwa sababu watu wengi wanajipata ni kama kuna kuchanganyikiwa hivi, anashindwa sasa nifanye nini katika sehemu hizi ili tupate ile tunaita balance. Yes.
Makosa ambayo watu wengi wanafanya ni kuvichukua vitu vyote kwenye kapu moja, na hasa hii tutakapoongelea wanawake ndio wanakumbwa na hii sana. Anachukua kazini, anachukua barabara, anachukua na vitu vya nyumbani, vyote anaviingiza kwenye kapu moja, akili inavurugika.
Njia nzuri ni kufanya kitu kimoja kwa wakati.
Lakini labda mambo yanakuhitaji mchungaji ufanye maamuzi ya haraka, nitakana nifanye hivi, nifanye hivi, kesho nifanye hivi. Nitapataje hiyo balance?
Jambo la kwanza nimesema kwamba iambie akili yako.
Aha.
Talk to your brain kabisa.
Kudhibiti.
Ukishaiambia kwamba hapa hata kama iweje nitaanza na jambo la kazini kwanza, hiki ndio kitu cha kwanza. Nikitoka hapo nitaenda kwenye hiki, nikitoka hapo nitaenda kwenye hiki. Ukitaka uvichanganye vyote kwa pamoja kwamba lazima nifanye hiki, yani ile unachanganya kwa pamoja, hata utendaji unaharibika. Kwa hiyo ifundishe akili yako kuwa na nidhamu ya kufanya jambo moja kwa wakati. Kuna ile emergency. Emergency ikitokea unaweza ukaifanyia kazi kwa haraka, lakini tambua ni kitu gani cha kusubiri, ni kitu gani cha kufanyia kazi sasa hivi hapa kinatakiwa. Ukishaviainisha hivyo, akili yako itakuongoza kufanya kazi kwa kitu kimoja baada ya kingine. Usivibebe vyote kwa wakati mmoja. Ainisha, naanza na kipi namaliza na kipi. Kwa mfano wewe uko hapa unafanya kipindi, wakati huo kuna vitu unatakiwa ukavishughulikie kule, lakini huwezi kujigawa. Unajua nitafanya kipindi baada ya muda fulani, baada ya hapo nitaenda kwenye kitu kingine. Watu wengi hawana ratiba.
Kuna mtazamaji ambaye anajumuika nasi labda muda ambayo hujapita. Mchungaji, ningependa tu tuzungumze na mtu pale nyumbani ambaye ana matatizo ya kiakili na ningependa umpatie tumaini katika sekunde chache.
Asante sana. Jambo la kwanza, tatizo lolote la akili linaweza kutibika. Hujachelewa. Wewe ambaye unajiona tayari una msongo wa mawazo, lipo tumaini kwa Yesu Kristo. Ukiona mambo yamekuwa ni mengi, mwambie Yesu. Chukua tahadhari mapema. Hata kama unajiona umefika sehemu mbaya, ukianza kuchukua tahadhari, unaweza ukarudi katika hali ya kawaida. Kumbuka, hakuna jipya chini ya jua. Unayoyawaza sana, hata wazee wako walipitia. Angalia wenzako walifanya nini wakapita, wakatoka vizuri. Mungu anakusaidia. Mungu atakusaidia. Utatoka salama. Haijalishi upo kwenye hali ngumu kiasi gani, lipo tumaini na Bwana ndiye tumaini letu.
Amen. Nashukuru sana mchungaji. Mtazamaji, ninaamini kwamba neno hilo la faraja kutoka kwa mchungaji Mmbaga limeweza kufikia katika njia iliyo nzuri na utawasaidia wale ambao wako karibu nawe ambao wanasumbuka sana na mambo ama matatizo ya kiakili. Hili ni jambo ambalo watu wengi hawajui kwamba linawaathiri, lakini unapojifundisha jinsi tunavyojifundisha kwenye Kurunzi ya Jamii, utatambua kwamba unahitaji kujifundisha, unahitaji kuchukua hatua, unahitaji kusonga mbele ili kuweza kukaa katika hali nzuri. Akili ndio engine ama inasaidia wewe kuweza kufanya mambo yako ya kila siku katika njia ambayo ni nzuri. Kwa hivyo tuchunge akili zetu, tuwe na afya nzuri. Ningependa kukufurahisha tu kwamba katika Kurunzi ya Jamii juma lijalo tutakuwa tunaendelea na mjadala huu wa afya ya akili. Ningependa kukaribisha kwamba ujumuike pamoja nasi ili tuweze kuangalia zaidi. Wewe kama mwanamke, wewe kama mwanaume unahitaji kujua nini kwa ajili ya afya yako ya akili. Nimekuwa msimulizi wako na mtayarishi wa kipindi hiki Alice Siminyu Mchanji. Mungu awe nawe hadi tutakapokutana tena katika kipindi kingine. Barikiwa sana.
Yesu.